Tangu tulipoanza kuyasemea mpaka hapa tulipofikia leo, mashindano haya tunatarajia kwamba tumefikia malengo tuliyokusudia. I'm sure sisi wote we are very proud ya haya mafanikio tuliyofikia leo sana. Na tulipoanza mwanzoni tulikuwa tumefikiria, waliponishirikisha mimi na mimi nilikubali kushiriki na kuleta nguvu ya ofisi ya mkuu wa mkoa na kushiriki pia kwenye kuongea na sponsors mbalimbali kwa sababu ya lengo ya kuyanyanyua mashindano haya ya Morogoro Golf Open. Na ndio maana umeona tumepata sponsors mbalimbali, ofisi imeshirikiana na watu wengine, tumepata mashati mahususi haya kwa ajili ya mashindano haya, na tumepata sponsorship ya mzee Yusuf Ali na watu wake kwa ajili ya the juniors watoto. Lakini nawashukuru sana Alliance One ambao ndio main sponsor wa mashindano haya, lakini pia NMB. Kama ninavyosema, NMB hawajawahi kutuacha Morogoro, kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana. Na niseme kwamba ni bahati mbaya tu kwamba tumechelewa kidogo kuanza na hii push ya sponsors. Otherwise watu wengi sana wanakuja mwishoni na kuna watu wamenipigia saa 5 hii. Nasema bana, sasa sisi tunaweza tukasponsor. Lakini what it means ni kwamba mafanikio haya tuliyofikia yanatupelekea kwamba mwakani tuwe na mashindano makubwa sana zaidi kuliko haya tuliyofanya. Na mimi nilikuwa nawaambia ndugu zangu hawa kwamba kwanza golf course ya Morogoro ni golf course nzuri, katika golf course nzuri za Tanzania, nadhani katika zile 5 bora Tanzania nzima na hii imo.
Yeah.
Lakini hii ina unique scenario ya kwamba surrounding environment yake ni very beautiful. Na temperature yake, climate, na everything about Morogoro Golf Open is very beautiful. Lakini nawashukuru watu kama TANAPA, tumeanza kuzungumza nao na wamenungunika kwamba sikuwashirikisha mapema, lakini walitaka kuoanisha Morogoro Golf Open na Mikumi na Udzungwa, kwamba maybe katika siku moja after or during the competition, wakati wa mashindano tuka break off, watu wakaenda Mikumi, na hiyo pia ikawa ni attraction ya kuleta golfers wengine wengi zaidi. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa itaendelea kushirikiana na Gymkhana na organizers na wadau wote nyinyi ili kufanya mashindano ya mwaka kesho yawe makubwa sana zaidi kuliko haya. Lakini pia tungependa, nilikuwa nawauliza hawa kwenye mashindano makubwa ya Tanzania ya golf, hawakutaja Morogoro Golf Open. Kwa hiyo dhamira yangu ni kwamba mwakani sasa, wakati tunafanya assessment, tunafanya tathmini ya mashindano makubwa ya Morogoro ya MCA ya Tanzania, basi tuseme wakitaja ulimi wao uwe mwepesi kusema Morogoro Golf Open. Kwa hiyo nisiseme maneno mengi, nataka niwatakie kila laheri washindani wote kwenye categories zote mbalimbali, na kama hivyo tusema golf sio mchezo wa hasira, na golf ni mchezo mzuri sana, maana huwezi kumlalamikia refa ukasema refa amekuumiza. Ni wewe mwenyewe shauri yako na balaa lako. Kwa hiyo I'm going to kuwaombea washindani wote, na may the best golfer on the day win.
Amen.
Maana yake tunasema on the day, maana yake we are all very good golfers, lakini on the day there's always someone ambaye atakuwa bora zaidi kuliko wengine.
Yeah.
Kubwa zaidi niseme kwa nini tumeshiriki ofisi ya mkuu wa mkoa ni kwa sababu ya wale hawa jamaa hawa waliovaa hizo jezi nyeusi. Golf ina ka aura ni mchezo wa watu fulani fulani. Sasa Morogoro tunataka tupeleke message kwamba Gymkhana Club na organizers wa Golf Open tunajielekeza kwenye jamii ili kupata mabingwa kesho wa Tanzania na you never know, tunaweza kupata among the best world golf rankers wakatoka humu, tukasema walianzia Gymkhana ya Morogoro na kwenye juniors walishiriki kwenye Morogoro Golf Open. Kwa hiyo kwenda mbele, ofisi ya mkuu wa mkoa itashiriki sana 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 Na idara za michezo ya mkoa na halmashauri mbalimbali ili kuhamasisha kwa nguvu sana watoto kama hivi hawa waje na tuwawekee siku maalum na tuwatengenezee na vifaa vyao, na kwa maana hiyo napeleka message kwa sponsors kwamba tunaomba tupate sponsorship ya equipment ya junior golfers ili watoto kama hivi wakija wa swing the balls na nini, na you never know, we'll pick up talent from the girls and the boys humu na in the next 10 years tunaweza tukawa na golfer among the top 10 golfers in the world. Haiwezekani nyinyi hamwezi mkawa 10 bora duniani kati yenu. Naona walivyojibu haraka haraka. Sasa you never know, na huyo ndo atakuwa balozi wa baadaye wa Morogoro Golf Open. Kwa hiyo naomba niseme tena kwamba nawatakia kila laheri, washindane kwenye kategori zote. Haya basi, na nimefungua rasmi mashindano ya Morogoro Golf Open. Asanteni sana.
Sawa, kwa jina naitwa Kanali David Eric Mziray, ndio club manager wa timu ya golf ya Lugalo. Tumekuja kuwaunga mkono wenzetu wa Morogoro Gymkhana katika shindano lao mwaka huu. Timu yetu actually imekuja na division zote kuanzia junior mpaka senior. Tumegawanyika makundi mawili, wengine wamekuja Morogoro na wengine kesho tunatarajia watasafiri kuelekea Zimbabwe kwa mashindano ya gofu ya michezo ya majeshi. Hatujaja kushiriki, tumekuja kushindana. Kwa hiyo tunatarajia tutaondoka na ushindi katika categories mbalimbali. Wenzetu wa Morogoro, uthubutu ni kitu kikubwa sana. Maadamu wamedhamiria, basi wanaweza kujifunza kutoka kwetu au klabu zingine. Linawezekana kwa sababu tunaamini vipaji vinaanzia utotoni. Huwezi kukuta mtu mkubwa ukasema unavumbua kipaji.
Jina naitwa Ali Saidi Kayombo, ni nahodha wa timu ya Lugalo Golf Juniors. Tumekuja wachezaji 9 kutoka Lugalo, tumekuja kushiriki na matamanio yetu na au malengo yetu tumekuja kushiriki ili kupata ushindi. Sio kushiriki, tumekuja kushindana ili tupate ushindi, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kushindana. Hali yao iko shwari, wana morali kweli ya kuja kucheza na wamejipanga vizuri, japo wachache washatangulia na wananionyesha kwamba wapo vizuri. Wakija, kila mtu akija ananiambia sawa, tunaenda sawa.
Kwa jina naitwa Dickson Sika, ndo mwenyekiti wa klabu ya Morogoro Gymkhana. Kwanza tunashukuru kwamba mashindano yameanza leo kufunguliwa na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye pia nao ofisi ilikuwa ni sponsor. Kwa leo ndo tumeanza, kuna professional players. Tumekuwa na professional players waliocheza leo ni 14. Na tunasema elite amateurs ambao tunasema tuna handicap 0 mpaka 9 wako 33. Mpaka the last time tulikuwa tumefanya registration ambao nafikiri wamecheza itakuwa ni 33 leo. Kesho mashindano yanaendelea. Watakuwa professionals ambao watakuwa tunasema wame make cut, na hawa elite amateurs watacheza wote. Kutakuwa na mashindano pia ya tunasema amateurs ambao wana handicap 10 na kuendelea. Mashindano yao watacheza siku mbili, itakuwa ni kesho na kesho kutwa. Lakini baada ya maufunguzi mchana huu pia tutakuwa na mashindano ya watoto ambayo tulitegemea ingeanza saa 7, lakini kwa sababu ya nani za sherehe za ufunguzi yamechelewa kidogo, lakini nafikiri kwenye saa 8 mashindano yataanza.
Nkuba Mashita ni meneja wa wakala na usambazaji wa kanda ya kati ambapo ni mkoa wa Morogoro, Dodoma na Singida. Sisi kama NMB tumewiwa kuja kufanya sponsorship na hii ni mara ya pili, na tunafanya hivi kwa sababu tunatambua uwepo wa wadau wengi sana ambao wamekuwa ni wanatushika mkono katika biashara yetu. Tunatambua uwepo wa mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya RAS ambao wamekuwa pia wana groom katika Morogoro Golf Open, na ndio maana na sisi tukashawishika kuja ili kuhakikisha kwamba tunaweka alama yetu, lakini pia tunatoa udhamini na udhamini ambao unakuwa ni endelevu ili kuhakikisha tunakuza mashindano haya ya gofu, lakini pia kukuza vipaji vya watoto wadogo ambao wanaendelea kujifunza mchezo wa gofu hapa Tanzania.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji, lakini pia tunaendeleza wale wachezaji ambao tayari wamekuwa wapo kila mwaka wanashiriki. Lakini pia malengo yetu ni kuhakikisha kwamba NMB inakuwa ni partner wa kudumu wa Morogoro Open, lakini pia na golf kwa ujumla kwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Matilda Felix, ni afisa wa benki. Kama NMB tumependa kushiriki na tumeshiriki vizuri katika mashindano haya. NMB hatuko mbali sana, tuwezi kuacha, hawa ni wadau wetu na tunafanya nao kazi mbalimbali. Hivyo basi tukaona sio vibaya tukiweza kushiriki pamoja na wao ili kuweza kuchangamsha na kutia ari katika michezo yetu. Na hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili tumeweza kushiriki kwa kutoa kidogo tulicho nacho ili tuweze kufika mbali. Asante.
Tangia mwanze kushiriki, kuna kitu gani mmekiona kikubwa?
Kikubwa sana ambacho tumeweza kushiriki, tumeweza kujulikana, tumeweza kupata wadau mbalimbali ambao wameweza kufanya kazi na sisi, na pia tumeweza kupata fursa mbalimbali katika mambo ambayo wanayofanya.